Wananchi hawa wakizungumza mbele ya mkuu wa wilaya ya Kiteto Mbaraka Batenga wameonyesha masikitiko yao ya kuporwa maeneo yao na chama kikuu cha ushirika AKU Limited na kuomba Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kupitia kwa mkuu huyo wa wilaya ya Kiteto Mbaraka Batenga kusikiliza kilio hicho.
Mimi shamba la Alco nimenyang'anywa pale, hata fidia yote sikupata, na sasa hivi nina watoto karibuni 200. Mkuu wa mkoa alikuja hapa akasema swala hili lifanyiwe kazi, na mpaka kuanzia mkuu wa mkoa alipokuwa ametoka hapa hatujapata jibu.
Eneo hili tulikaa kabisa na mkuu wa wilaya ambaye siwezi kumtaja. Eneo lile tunaliona, tunahangaika, tunaibiwa sisi watu wa Urugine. Ni nafasi yetu kabisa, eneo la kwetu lile pale lile.
Tumenyang'anywa ile eneo bila fidia. Wakakaa serikali ya kijiji wakasema michango ya kijiji ya sekondari zahanati wao wanachangia, hata shilingi hawajachangia.
Akizungumzia shamba hilo, mkuu wa wilaya ya Kiteto Mbaraka Batenga anasema kwa kuwa eneo hilo ni la chama kikuu cha ushirika hawezi kutoa maagizo kwao isipokuwa amelichukua na kwenda kulifanyia kazi.
Sema eneo ya chama cha ushirika. Sasa mimi sitaki kutoa maagizo kwa chama cha ushirika, isipokuwa hili mlioniambia mimi nimelichukua. Nitawaita. Mimi nawafahamu, sio kwamba siwafahamu, nawafahamu. Nitawaita na wao niwasikie upande wao.
Batenga amesema ardhi haiongezeki lakini wananchi wanaongezeka kila kukicha, huku akiwaasa wakulima kutumia mbinu za kisasa ili kufanya shughuli hiyo kwa tija. Kisha mwenyekiti wa bodi ya chama cha ushirika mkoa wa Arusha AKU Limited Shadrack Asheri Isanja akieleza walivyopata eneo hilo.
Ardhi haiongezeki na haitakaa ikaongezeka, itabaki hivi hivi. Wanaoongezeka ni watu tu, lakini sio ardhi. Tunachotakiwa kwenda nacho sasa hivi ni kutumia mbinu za kisasa za kulima.
Hayo madai ya hao wananchi unasema ni ya uongo?
Haya na ukweli. Haya na ukweli.
Na ukweli ni upi?
Ukweli ni kwamba hilo shamba ni la chama kikuu cha ushirika cha mkoa.
Ndio.
Ndio bwana.
Nyinyi mlilipataje?
Tulipataje? Tunauliza hilo swali kwamba tumepataje?
Ndio.
Tumepata kupitia serikali kwa sababu tunayoleta uvofa.
Nikiripotia EATV kutoka hapa wilayani Kiteto mkoani Manyara, mimi ni Mohamed Chumvi.